Pia kutumiwa hata na timu ya taifa ya Misri. Anaanza kwa kasi sasa, ukimbia kule Gleison Moreira, ingeza cross tayari kule, Gelson Moreira, Gelson Moreira amepokea pasi ya Jared Lopez Teixeira na kukwamisha mpira wavuni. Angalia namna ilivyokuwa, uliwekwa mpira juu, Ahmed Fatu akauacha akautanguliza kichwa Jared Lopez Teixeira, cross yake ya mguu wa kulia kaenda kutana na Gelson Moreira. Kasi kubwa na umakini mkubwa ndani ya box kwa Gelson Moreira unawapa uongozi Atletico Petróleos de Luanda dhidi ya Zamalek.
Ilikuwa ni kasi ama kazi pia iliyoanzishwa na Wellington Lima, pasi ya moja kwa moja ikitokea kwa golikipa kwenda moja kwa moja kwa mshambuliaji, na inakutana kwa uzuri kabisa na Thiago Azulao ambaye yeye anauweka mpira kwa kasi sahihi. Gelson Moreira anakwenda akikutana na mpira ambao unamtaka tu utulivu kwenda kuusukuma katika nyavu, na ndicho ambacho anakifanya akimwacha Mohamed Abu Gabal Gabaski akiwa haelewi cha kufanya. Zamalek 0, Atletico Petros de Luanda wamepata bao la uongozi hivi sasa.
Mewekwa mpira Pedro Pessoa Miguel, geza mpira tayari kule, Victor Pedro Nanki, Victor Pedro Nanki Vidinho anatoka kutoka katika nafasi ya ulinzi kwenda mbele kuandika bao kwa mara nyingine tena. Angalia namna ilivyokuwa, wekwa mpira ndani, kidhani akiwa katika nafasi ya kote, Vidinho akaandika bao. Atletico Petróleos de Luanda mabao mawili, Zamalek bado hawajapata kitu akiwa katika ardhi ya nyumbani, na aliyefunga pengine anaweza kawa ni Pedro Pinto. Wanasema hivi tunawalenga namna hii.
Ulikuwa ni mpira wa kutenga ambao ulipigwa na Gerard Lopez, ukaenda kwa uzuri kabisa. Pedro Pinto akatumia mguso wake wa kwanza tu kuelekeza mpira uelekee katika nyavu, faida wakiwa wanaipata ya kwenda na kureact mapema zaidi ya Zamalek, na faida yao imekuwa faida zaidi mara baada ya kupata bao jingine la uongozi. Da Silva.
Razak Sise bado yuko na mpira. Yosef Obama weka kule, ingizwa mpira ndani kule, anapigwa mpira pala kusawazisha 2-2. Zamalek dakika ya mwisho kabisa, Zamalek dakika ya mwisho kabisa wameandika bao. Kazi kubwa walioifanya Atletico Petro de Luanda, shindwa kumaliziwa vyema mara baada ya mpira wa Mohamed Mahmud Hamdi Lwanshi, shoti lake la mguu wa kushoto kakisi Augusto Carneiro, mpira ukaingia wavuni. Angalia mashabiki namna walivyoamka kwa shangwe, hauchi hauchi kuna kucha, hayawi hayawi yamekuwa. Zamalek 2 Atletico Petróleos de Luanda 2.
Walianza vizuri sana dakika 45 za kipindi cha pili, pressure wakiwa wanaipeleka zaidi, faida wakiwa wameipata kwa kuchomoa magoli yote mawili, lakini hili bao la mwisho ambalo wamefunga linaweza kukaa katika kumbukumbu zao kwa muda mrefu zaidi.
Bado yuko na mpira, penyeza, nagewa kwa uzuri kabisa, Shikabala anapiga shuti kule, ameandika bao. Bao la kwanza kwa upande wa Zamalek, Yusuf Ibrahim Obama. Yusuf Ibrahim Obama anawaamsha mashabiki wa Zamalek, anawaamsha mashabiki wa Zamalek mara baada ya ukimya muda mrefu. Wamelisakama lango, wamegaga na upwa, hatimaye wamepata kitoyo chao, hawatakula wali mkavu mara baada ya kutembea tembea katika upwa wa lango la Atletico Petróleos de Luanda. Safari hii Wellington Lima hakuwa na jambo la kufanya.
Ilitengenezwa nafasi nzuri, mpira ukitoka kwake Shikabala, lakini akakwenda kwa kumalizia vizuri kabisa mpira ambao aliupokea akiwa amegongeana 1-2. Yosef Obama amefanya kazi nzuri. Takumbuka jaribio la mara ya kwanza ambalo alilifanya, mpira ulikwenda nje.
Lakini akalazimisha kuchukua mpira na kuweka tena ili uanze tena. Pressure zaidi iko kwa upande wao kuhakikisha kuwa na